Umeitishwa katikati ya majadiliano, mnakubaliana tarehe 8 mkutano wao, mgomo tarehe 5, na wanakubali wenyewe. Afadhali wangesema hakuna mazungumzo, lakini wanapanga tarehe 8 wakutane, halafu wanatangaza mgomo. Lakini nachoambia, kama mgomo wenyewe ni kwa ajili 315,000, hata wakigoma wakakaa miaka 8, mshahara huo haupo, hatuwezi kuulipa. Anayeona kwamba hawezi kufanya kazi kwenye serikali ambayo haiwezi kumlipa kima cha chini cha 315,000 aache kazi. Tusipoteze muda wa kudai kisichowezekana, hamtakipata. Sina pa kukipata kuwapa. Kama ukisema wewe kama sio 315,000 basi hutaki kufanya kazi serikali, ni uondoka kwa usalama. Kuna sababu ya kugoma, kwa sababu hata ukigoma, ukimaliza mgomo, 315,000 hazipo. Wazee oye! Viongozi hao wanawalazimisha wafanyakazi wote wagome, hata wale ambao bodi za kisekta zimemaliza kazi ya viwango vya mishahara, yamepita mpaka LESCO. LESCO kama agiza waziri atangaze, waziri amekushatangaza, bado na wale wanawaambia gomeni, kwa sababu na wale wanawaambia kima cha chini 315,000. Huyu mfanyakazi wa nyumbani, mama huyu mfanyakazi amekwenda kijijini kwao, kapata binti aje kumsaidia kulea mwanaye ili aendelee kufanya kazi yake. Unapomwambia na yeye mshahara kima cha chini 315,000, huyu mama mshahara wake kiasi gani? Maana wamesema wale wafanyakazi wote majumbani, tena naambia msiogope, tunalindwa na sheria. Nachowaambia ni wafanyakazi wanawachuuzeni, hakuna sheria inayowalinda. Mkigoma mtafukuzwa kazi na waajiri, mtapoteza kazi zenu bure. Msiwasikilize hawa jamaa. Wewe unakwenda kumwambia mtu aende akadai shilingi 500, mimi nakunywa maji hapa ya Kilimanjaro 315,000, ukamlazimishe huyu anayezalisha maji ya Kilimanjaro amlipe mfanyakazi wake shilingi 315,000 kima cha chini.
Mshahara wa anaolipwa mtu msingi wake ni mapato ya aliyemwajiri. Huwezi kumlipa mtu mshahara mkubwa kuliko mapato yako. Utayapata wapi? Ndio niliyosema mimi hapa, ili tuwalipe hao lazima tukakope. Sasa mwenye kiwanda kitakufa, hata kubali kiwanda kitakufa. Wende ukawaambie wahudumu wa baa wale kila mmoja 350,000, watu watafunga baa. Ukaambie mwenye grocery 315,000, ye mwenyewe kwa mwezi pengine atikipata 250,000. Mfanyakazi akimlipa 315,000, biashara gani hiyo? Biashara kichaa. Sasa sema ndio maana unajua nilipokuwa nawaangalia pale, sijui nikaona sijui wamekutwa na kitu gani. Yaani kama kuna hamasa hivi imewakuta tu. Sasa wanasema tu. Ingekuwa kule kwetu Ukwere tunasema wozoza. Maana mmoja amesema tena 315,000 kwa wafanyakazi wote nchi hii. Haiwezekani. Ndio maana muundo wa mabaraza ya kisekta inaangaliwa sekta moja baada ya nyingine kwa uwezo wake wa kulipa. Na ndio maana vile viwango vimetengenezwa hivyo. Lakini wenzetu hawa watafuta makofi tu. Kama sio makofi wana agenda yao. Na haifanikiwi ng'o. Alafu anasema mgomo hauna muda, kwamba utakuwepo mpaka 315,000 zitakapopatikana. Ndio maana anasema hivi, msisumbuke. 13,000, 315,000 zitapatikana, wala msihangaike kugoma. Nyie acheni kazi serikalini, kaenendeni mtakapopata mshahara mzuri. Maana hata na nyie usumbufu wa kukaa nyumbani mnahangaikia kugoma, pia na wenyewe ni adha. Kwa hiyo sema tu kwamba hawa jamaa hawana maana na wako watu wengi wanasubiri kazi huko nje. Hawa jamaa wamejitwalia wenyewe mamlaka ya kisheria ya kutangaza kima cha chini. Maana kwenye sekta binafsi ni bodi za kisekta na kwenye sekta za umma ni waziri wa utumishi ndio wenye mamlaka. Wao wametangaza kima cha chini 315,000. Mtulipe, hamkutulipa, si kinyume cha sheria jamani. Naomba nimalize.